Amekuja Jobe, yako wapi? Amekuja Fred, yako wapi?
Sasa amekuja katikati ya msimu Fred
Hamna lolote. Mimi hata huyo Joshua mwenyewe mimi unamleta Simba, mimi sijamuelewa kwa kweli.
Mutale.
Ah, ndo wale wale tu, hana lolote.
Sasa hujamuelewa wakati hajacheza mchungaji.
Sasa mtu timu yake ameipeleka wapi?
Na?
Timu yake aipeleka wapi? Timu haijapeleka hata finali, hajapeleka robo, hajapeleka nusu, hajapeleka makundi. Si mchezaji wa kawaida tu. Eti anasema alitusumbua. Kwani kusumbua si kawaida tu? Mbona hata Chasambi anasumbua? Mimi yule na Chasambi naona sawa.
Chasambi.
Tena Chasambi naona sawa yuko zaidi.
Chasambi anamzidi Joshua.
Ah, Chasambi cha yuko vizuri yule kimdomo. Sio Mtibwa yule.
Kwa sababu hujamwangalia vizuri Joshua Mutale.
Yule kwa Mutale na tena katika mtu anayemfuatilia ni mimi.
Jezi nambari 7.
Nasema hivi Joshua, mtu akiniambia nipe Joshua, nipe na huyu mtoto kutoka alikuwa Mtibwa zamani, alikuwa Simba sasa hivi. Chasambi, namchukua Chasambi.
Rada.
Kwanza Chasambi umri mdogo, Chasambi uwezo mkubwa. Wewe Chasambi nyote zile kwa sababu napenda kuwadharau wa Bongo. Chasambi mwangalie vizuri utajua ni mchezaji au sio. Chasambi yule. Yule ni bonge la mchezaji. Kipindi ambacho Mgunda amemtumia, mpaka akasema si jamaa angemwacha nani angemtumia siku nyingi sisi tungekuwa wapi? Kamtumia Mgunda, piga huwa anaanza mwanzo mwisho.
Mtoto anacheza kweli kweli.
Uwezo kuamini. Barua yule umemuoneje? Hivi vijana wao wajana wadogo wenye uwezo mkubwa.
Edwin.
Ila sasa sisi tuna tabia ile kusema mchezaji anatoka Zambia, anatoka wapi, sio nini na nini. Lakini nakwambia mimi ni mtu akiniambia chukua Chasambi na Joshua.
Mtale.
Namchukua Chasambi.
Unamchukua Rada Chasambi.
Nakwambia Chasambi na atanipa kitu.
Mtoto wa Morogoro.
Umeona bana? Na atanipa kitu. Kwa hiyo sasa watu wengine wanashobokea wachezaji kutoka nje. Lakini kumbe unaweza kushangaa uwezo wa wachezaji kutoka nje na wale ndani wengine wana uwezo mkubwa.
Ayubu Lyanga ameachwa na Azam. Taarifa zinasema kwamba huenda akajiunga na Simba mchungaji.
Hiyo hawezi kumchukua Simba zile, hawezi kwanza, hawezi.
Vipi hizi taarifa?
Haya maneno tu. Wanamtengeneza samani. Unajua sasa hivi mtu akitoka Simba.
Kwani Ayubu Lyanga ni hawezi kucheza Simba?
Ah, uwezo wako wa kawaida sana. Mimi naangalia uwezo. Mtu hawezekani Yanga kule Azam ameshindwa afu tumchukue sisi. Hata atatusaidia nini?
Tumezisikia za chini chini pia hata Daniel Amo.
Hata yule ndio tayari naye hawezi kucheza Simba. Yaani watu walioshindwa Azam ndio waje Simba. Sasa tumchomoe mtu ambaye Yanga Azam wanamtaka yuko kwenye piki ndio tumlete Simba. Sio walioshindwa Azam tuwalete Simba. Ah, hiyo itakuwa hiyo sio sawa. Hapo nashinda kuelewa. Simba umeshaona ni jalala au mbona Yanga waambiwe wapeleke Azam Yanga?
Yanga pamejaa wanasema hivi.
Pamejaa. Yaani Yanga wanaifanya kwamba timu imeshakuwa special.
Sasa mchungaji, mimi nataka kuniambia kitu kimoja. Yanga wao wanasema wataanza kutoa thank you tarehe 1. Kwenye kikosi cha Yanga ambao naona wachezaji watakaopewa thank you unaona ni wangapi?
Kwanza Yanga thank you watatolewa. Sio wamefungiwa kusajili.
Basi kuna wachezaji ambao hawajaridhishwa naye kiwango. Inabidi waache.
Sasa uwezo ukatoa thank you wakati umefungiwa, unikutulia tu hivyo hivyo. Yanga wana mbwembwe.
Ukiona wako hivyo ujue ndo ameshafunguliwa tarehe 1 Jumatatu pale mchungaji.
Wapi bado hawajafunguliwa. Yanga mbwembwe, Yanga kuna mbwembwe sasa hivi ushaanza mbwembwe. Shida wamewekwa kwenye kibano, wamefungiwa. Ndio maana sasa hivi wako kimya. Wale wamefungiwa wale mpaka mida hii.
Wale wao wanasema kwamba tarehe 1 ndo thank you zinaanza na ndo siku ambayo wachezaji watawasili kambini mchungaji.
Wao wameshasema timu wasili kambini, lakini swala la thank you hilo Yanga hawezi kutoa kipindi hiki. Maana wamefungiwa, ndio maana Yanga wanashindwa kusajili mpaka mida hii.
Sasa kama wamefungiwa mchungaji, habari za Chama kwenda Yanga na Dube kwenda Yanga zime.
Si mipango, yani wanaweka mipango, ikitokea wamefunguliwa waende. Ndio maana tunasema hizi tetesi kama zitafanikiwa, tujasema wameenda. Kwanza watu wajue. Sijasema Chama kaenda Yanga. Nasema hizi tetesi.
Lakini kuna uwezekano
Nasema hizi tetesi kwa sababu mambo yote yanaanzaga na tetesi. Kwamba hizi tetesi kama zitakuwa kweli, Yanga watakuwa na timu bora. Sio kwamba kaenda nani Chama kaenda Yanga. Sijasema ameenda Yanga. Ni tetesi. Nikasema au Dube ikitokea kaenda Yanga, watakuwa na timu bora sana. Yeah.
itakuwa timu bora kutokea.
Sana. Itakuwa timu bora sana kwa kipindi hiki. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Yanga Afrika mwaka huu kama watafunguliwa usajili wao, watafunguliwa usajili, watafanya marekebisho, watakuwa na timu bora zaidi. Simba Sports Club wao wanataka sasa hivi kutengeneza timu mpya. Hii ni timu mpya tena. Kwa sababu Boko hayupo, Inonga hayupo, nani Freddy atakuwa hayupo, nani atakuwa nani Freddy atakuwa hayupo, nani huyu Baba Saa atakuwa hayupo. Haya, kina Manula atakuwa hawapo. Wachezaji wengi watakuwa hawapo. Kwa hiyo mwisho wa siku wachezaji karibu 10. Haya, ukimwangalia Saido hayupo, Boko hayupo, wote.
Ameshaondoka
Kwa hiyo watakuwa na timu ambayo Simba watasajili wachezaji karibu 10 wapya ndani ya Simba, wa kigeni na wa ndani.
kigeni.
Kwa hiyo watakuwa na timu mpya zaidi.
Kwa hiyo msimu ujao Simba ikishika nafasi ya 3 tena watu wasishangae.
Hayo mengine ya Mungu sasa hayo. Hayo mengine tumwachie Mungu.
Si unaanza upya mchungaji tena.
Tuanze upya, ndio nasema hivi, hayo ya Mungu. Nikasema ikitokea Simba amechukua ubingwa wa Afrika, hiyo ni yani wa ligi kuu. Hiyo inatokea mara chache sana. Lakini siipi nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa. Kwa sababu wachezaji wengi watakuwa ni wapya. Tena kipindi cha mwisho cha ligi ndio utakuta timu imechanganya sasa.
Ndio itakuwa inaanza ijapata.
Inaanza kuchanganya.
Sawa mchungaji, lakini wana Simba wanatamani kusikia lolote kutoka kwako kuelekea kipindi hiki cha usajili. Dirisha
Kipindi cha usajili swala ni Chama tu asiende Yanga basi. Ndio swala la msingi hilo.
Yaani wao wanataka wao wahakikishie kwamba ataenda Yanga, wanabaki Simba.
Yaani kwa kifupi, mbona bwana mimi na kwa sababu
Kuna mashabiki zako wanakutazama sasa hivi.
mimi natamani sana Chama abaki Simba.
Na ndio inabidi waambie ukweli kwamba bana, kwa hiki ninachokiona ndani ya
Umeona? Viongozi nimeongea nao tokea jana juzi, wanakuambia usubiri. Sasa mimi wananiambia usubiri, sasa nitafanya nini?
Umekwambia usubiri.
Sasa wanashindwa kunipa faini, wanaambia subiri. Jana tena saa 2 tena nimepiga simu. Mbona vipi huko? Wanaambia subiri. Mchungaji tutakwambia. Kwa kama umeniambia nisubiri, watu waendelee kusubiria. Kwa sababu muda bado, mpaka hiyo tarehe 30 tutajua.
Maendeleo ya wachezaji wako wale ambao umewasajili mchungaji.
Wakati tunasubiria watu waje wajiunge na Simba.
Oh.
Wao na kipindi wanasubiria waje wajiunge na Simba ili Simba iweze kufanya vizuri zaidi. Maana watawasaidia.
Ukute kuna mwingine yupo kama Chama mle mchungaji.
Mjue wenyewe nikwambie kitu kimoja. Kusajili ni swala lingine na kuja kukupa kitu ndani ya usajili ni swala lingine.
Sasa mchungaji uliwasajili mwenyewe hawaamini mchungaji.
Unaweza kuleta mchezaji ngoja nikwambie, wachezaji wale wamefanya vizuri sana ndani ya Gor Mahia. Na Gor Mahia imefanya vizuri kwa sababu wale wachezaji asilimia kubwa, beki yule na yule kiungo. Mimi sitaki kuwataja hapa kwa sababu kuwataja watu washarukia. Kwanza kuna mtu mwingine kaanza kuwafuatilia.
Utakuta na
Yaani mimi sijajua watu wakoje.
washaanza kufikiria.
Yaani kwenye process watu wengine wataanza kufuatilia, eti nasikia hivi na hivi. Mimi nakwambia hivi, ndio kwanza hata swali kuniuliza ungenyamaza tu. Tuache hivyo kwanza.
Ah, mchungaji, ushawapenyezea kidogo
Mpaka waje. Watu wabaya sana. Sasa kama Lawi tu, Lawi watu wamezunguka upande wa pili tena.
La. Ah bwana.
Lawi watu wamemaliza huko, nimekwambia, mwambie rudisha hata hizo hela. Yaani Simba rudisha hata hizo hela alizotoa.
Ah bwana.
Kwa hiyo kama sasa hivi tunafanya vitu kwa siri. Kwa hata swala la Chama nalo tunajaribu kulizungumzia, lakini viongozi wenyewe watajua mwisho wa siku watafanya nini.
Kwa tunaweza tukatarajia mwamba wa Kenya mmoja tena na anasikika kwenye mic za Baraka Mpenja.
Mwamba huyo kwanza tuna upepo na watu wa Kenya.
Eh bwana.
Sikina kina nani hao? Onyango wote hao walipita ndani ya Simba. Onyango alipigwa kelele na mwisho wa siku, ushauri kwa Simba bwana wana matatizo. Hata mtaki Onyango kawa mzee.
Joash.
Lakini ndio walipoondoka tumekuja kupigwa na Yanga goli 5. Yeye hayupo. Angekuwepo mzee wa watu yule angepata katu.
Angebebeshwa lawama yule mzee.
Sasa Mungu mkubwa. Zile 5 angekuwepo Nyoshi.
Wangesema beki ya wazee ndio maana.
Sisi tuliwaambia huyo aondoke toka siku nyingi. Ona sasa tume goli 5, lakini mzee wa watu tokea wepo. Tumefungwa goli nyingi sana, goli 2. Katusaidia sana yule mzee. Ndio maana mimi nikaamua kwenda Kenya tena kuleta wachezaji kama design hiyo. Nitawakabidhi tena viongozi, viongozi wao watajua watafanya nini.
Bwana, wito wa mchungaji anasema kwamba kama itawapendeza viongozi wa Simba wasimwache mwamba wa Lusaka. Lakini pia taarifa zilizopo yeye amesema kwamba viongozi wako wanachakata, haifahamiki kama atasalia Simba au atatimka kunako viungo vya Twiga na Jangwani. Mimi ni Karibu Mashaka, hii ni Mawengi TV, endelea kubaki nasi.
Asante sana.